Ni jazba tu ilinizidi uwezo. Sikutegemea kukutana na vitu kama hivyo ndani ya nyumba yetu. Naomba unisamehe.
Nimeshakusamehe mke wangu. Maana siku zote kutenda kosa sio kosa. Kosa kurudia kosa.
Nashukuru kwa kupokea msamaha wangu.
Naomba isijitokeze tena.
Mnaona alichokifanya Kunambi? Ameleta dharau kubwa sana. Ameamua kuchoma mkoba. Ule mkoba umetoka mbali sana, toka enzi za mababu na mababu, na yeye ndiyo aliyekabidhiwa huo mkoba awe mlisi wetu, na anafanya hivyo, anataka kukwepa kukalia hiki kiti. Ni kwa nini amefanya hivyo? Baba yangu ameulinda huu mkoba kwa muda mrefu sana, ameulinda kwa miaka mingi sana, na yeye ndiye aliyechaguliwa kuwa mlisi wa huu mkoba. Kwa nini auchome? Kwa nini? Sasa hivi tunapata shida nyingi sana kupitia matatizo huu mkoba. Sasa hili halikubaliki.
Hili halikubaliki.
Halikubaliki. Na hii lazima atailipa kwa vyovyote vile. Lazima atalipa.
Mkuu, Kunambi hana nguvu yoyote pasina ule mkoba. Kwa nini usituruhusu tumwadabishe?
Hata mimi nafikiri hivyo hivyo. Kama kaamua kwenda kinyume na matakwa ya baba yake, kwa nini unamwonea huruma?
Lazima uzingatie matakwa ya baba yako. Umenielewa Mkomele? Haiwezekani mtoto mdogo aje kukiangamiza kwa siku moja. Sitokubali kamwe. Mpaka ninakufa.
Hai. Hai. Hai.
Kunambi. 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 Kwa nini umechoma mkoba wetu? Nakuuliza kwa nini umechoma mkoba? Hivi unajua ule mkoba una maisha gani juu yetu sisi? Kwa nini umekuwa mkatili kiasi hicho? Sasa kwa haya yote uliyoyafanya, basi wakati wako wa kulipa umefika.
Shemeji, kumbe wewe ni mshirikina?
Nimefurahi baada ya kuona wewe leo umetambua upande wangu wa pili. Nisikilize. Kwa hiki kitu ulichokifanya utalipa. Kunambi, utalipa. Hatuwezi kukubali sisi tupatiwe adhabu kwa ajili ya uzembe wako wewe.
Shemeji, hivi uchawi una maana gani? Usiku kama unashindwa kulala, unahangaika kwenye nyumba za watu, hivi mnapata faida gani? Eti hivi hauoni kama mtakuja kupata adhabu kwa Mwenyezi Mungu? Hebu ngoja nijaribu kukwambia tu kitu kimoja. Jaribu kuondoka katika hii nyumba. Kazi sumbueni hizo nyumba nyingine na mniache basi na maisha yangu. Shida nini?
Labda tu nikwambie kitu kimoja. Wewe bado ni mtoto mdogo sana.
Hivyo basi sio rahisi mimi kutoka kama unavyonifikiria. Alafu hii nyumba tutaacha kuingia kama endapo utakubali kufanya matakwa yetu sisi. Labda nikwambie kitu kimoja. Kwa adhabu ambayo unastahili wewe, ni damu yako tuifanye kama maji kwetu. Mizimu yetu yote haijapendezwa kabisa na hili swala uliolifanya wewe. Hivyo basi ni lazima upatiwe adhabu, ikiwezekana damu yako ikatawaze kilinge chetu.
Nikwambie tu kitu kimoja. Mimi namwabudu Mungu, sio takataka kama nyie. Kama unabisha, ngoja nikuonyeshe. Auzu billahi minashaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Kul a'udhu birabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min sharril waswasil khannas, allazi yuwaswisu fi sudurin nas, minal jinnati wan nas. Alhamdulillahi rabbil alamin.
Mkuu, kazi ulioniagiza nikaifanye kwa mara ya kwanza nimeshindwa. Sijui Kunambi leo zile nguvu kazitoa wapi. Nimejaribu kukusanya kila aina ya nguvu zangu, majina yote ya mizimu yetu nimeita, lakini bado Kunambi ameonekana ni mtu mwenye nguvu kunizidi mimi.
Lugoda, Lugoda. Kwa nini ushindwe? Kwa nini ushindwe? Na wakati unajua taratibu zetu na sheria zetu, mtu akishindwa adhabu yake ni nini? Unajua Lugoda, unajua. Sasa kwa nini ushindwe?
Mkomele, kwa sababu hii ni kosa langu la mara ya kwanza, tafadhali namba msinipe adhabu, kwa sababu mimi mwenyewe sikutegemea kama ile nyumba inaweza ikawa na nguvu kiasi kile. Hivyo basi mimi nafikiria kitu kimoja. Huenda Kunambi ana nguvu za ziada alizoachiwa na baba yake.
Nadhani unanijua uwezo wangu, na mimi sintoangalia wewe ni nani. Kunambi ni mtoto mdogo sana kwenye himaya yetu. Anapata wapi nguvu za kutushinda sisi? Sisi tuna nguvu, dunia yote inafahamu. Mizimu yetu ni mikali, tuna vidudu vya kila aina ambavyo tunaweza tukavituma vikaenda na vikamaliza jambo kwa mara moja. Sasa ni nani Kunambi na ana nguvu gani ya kuweza kutushinda sisi? Basi kama umemshindwa Kunambi, basi itabidi mke wake awajibike kwa hili. Ni lazima hawajibike. Ni lazima. Ni lazima.
Labda tu ni kuondoe shaka mkuu. Mke wa Kunambi hana chochote yule. Bado ni mtoto mbichi, bado chali kidodo. Hivyo basi nakuahidi nitaenda kuifanya kazi na amini itafuta makosa yangu yote kutoka kwa Kunambi.
Mume wangu, usiku manane hujalala, upo macho. Shida nini?
Wenye mkoba wamefuata mkoba wao.
Unasemaje?
Wamesema lazima tulipe kwa kitu tulichokifanya. Mkoba umeutunza kwa muda mrefu sana, na sisi tumeuchoma kwa siku moja.
Ee Mwenyezi Mungu, tuepushe na hili.
Na mbaya zaidi, kaja Mariam, mke wa kaka.
Mariam naye yupo kwenye kundi la wachawi.
Mimi mwenyewe nimeshangaa kama ulivyoshangaa hivyo.
Ee Mwenyezi Mungu, atuepushe na hili. Lakini mume wangu, ule mkoba mimi ndo nilikuwa kipaumbele wa kwanza kutaka uchomwe moto. Iweje wakufuate wewe tu?
Kwa sababu mimi ndo nilipaswa niwe mlisi wa huo mkoba, na kitendo nilichokifanya ni ishara ya usaliti katika familia yetu.
Mume wangu, wewe sio mshirikina na wala huwezi kuwa mshirikina. Usikubali kuingia katika mtego wao. Simama katika msimamo wako huo huo, na imani Mwenyezi Mungu atakulinda.
Inshallah mke wangu, najivunia kuwa na mwanamke kama wewe ambaye muda mwingi unanipa moyo na unanipa matumaini. Asante kwa hilo.
Sawa, nafikiri ungesoma dua, tumlaani shetani kisha tulale.
A'udhu billahi minashaitani rajim.
Alhamdulillahi rabbil alamin.
Umefika saa ngapi hapa?
Muda mrefu kidogo, ila nikaona nisikusumbue kwa sababu ulikuwa kwenye ibada.
Unajua mke wangu, hakuna kitu kizuri kama ibada. Hakuna kitu kizuri kama swala. Katika zile nguzo tano za Uislamu, swala moja hapo na sadaka ni moja wapo. Kwa ukipata nafasi ya kuswali mke wangu, swali kweli. Na ukipata nafasi ya kutafuta, tafuta kweli. Ukiwa msikitini unaswali, au ukiwa sehemu ya ibada unaswali, swali kama unakufa leo. Na ukiwa nje unatafuta pesa, tafuta kama utaishi milele mke wangu. Unajua swala inaepusha vitu vingi sana vibaya. Majini wachafu, nuksi, takataka zote. Ukipata uzu wako safi, ukiwa na swali, sidhani kama vitu vitakupata. Na ndio maana mara nyingi mke wangu anaulizaga hivi, mume wangu, wewe kwa nini vitu vyako vinatimia kwa wakati? Kwa sababu namuomba, maisha yangu yote nimeweka mikononi kwa Mungu. Na ndio maana napata kwa wakati. Asiponijibu yeye, najua ipo siku itatimia.
Najivunia sana kuolewa na mwanaume mwenye hofu ya Mungu. Yaani, katika kitu ambacho sitamani kije kutokea kwenye maisha yangu ni mimi kutengana na wewe. Natamani kifo ndo kije kuwa mtenganishaji wa mimi na wewe tu.
Mke wangu, hilo swala naomba ulifute la kusema mimi na wewe tutaachana, kwa sababu nadhani unaelewa sisi Waislamu Kutoa taraka ni bidaa, kutoa taraka ni haramu. Ukijaribu kumwandikia mke wako taraka, mbingu na ardhi vyote vinatikisika. Na mimi sihitaji kushiriki hiyo dhambi kwa sababu nakupenda mke wangu.
Amina mume wangu.
Niseme tu labda kifo ndio kitaweza kututenganisha mimi na wewe.
Amina, amina, amina. Ee Mwenyezi Mungu tusaidie.
Okay, mimi narudisha mswala ndani.
Mume.
Naam mke wangu. Nakusikiliza.
Nimekumisi.